Bro, hongera sana, hongera sana. Tuzo mbili sio mchezo.
Asante sana. Kweli ni jambo la kushukuru.
Mbona tena unaonekana kama uso tena umekuwa chini tena?
Hapana, kwa sababu nimehojiwa sana, kwa hiyo niko sawa uso au, asante sana.
Okay. Hongera sana. Hii inakupa tafsiri gani tuzo mbili?
Tafsiri inanipa kile ambacho ninachokifanya kinafika kwa mashabiki na kinapokelewa vizuri na inanipa nguvu ya kuweza kuongeza ubunifu zaidi hapa, kwa sababu mwaka jana nilipata moja, mwaka huu nimepata mbili. Kwa hiyo nipambane hadi nije na familia tuzibebe hizi tuzo.
Ina maana miaka inavyoenda.
Kwa hiyo inawezekana.
Okay, napenda sana kuangalia movie zako na nini. Unakaa sana upande wa kuchekesha. Hatutakuja kukuona upande wa serious ndo ukavaa huko nako, au wewe unabaki upande wa comedy?
Kwa mimi naona upande wa comedy na fiti zaidi, kwa sababu ndio sehemu ambayo mashabiki wamenipokea na ujumbe wangu unafika vizuri kuliko ningefanya upande mwingine. Kwa sababu lengo ni kufikisha ujumbe na burudani katika jamii. Mimi naona tubaki huku. Kuna wengine nao wanafanya upande wa serious, sawa, mimi nabaki nao huku upande wa comedy.
Wakikuwekea pesa uhamie upande huu huku, yani kwamba ufanyishwe movie serious zile, it's okay to you au hautakuwa
It is okay, nitafanya, alafu mashabiki watajaji kwamba bana hiyo amefanya poa au haifai, lakini tunafanya. Msanii huwezi kuchagua character.
kwenye tasnia yako ambayo unafanya, nikikwambia watu wa mabasi ya kwenda mkoani wana nafasi gani kwenye kazi yako ya sanaa, utanijibuje?
Wana nafasi kubwa sana kwa sababu ndo kama watu ambao walianza kuvumbua kipaji changu. Watu wengi walianza kuniona kwenye mabasi, baada ya hapo wakaanza kunifuatilia mpaka serikali ikanijua. Kwa hiyo maana mimi nakuwa nawashukuru watu wangu wa mabasi, na hii ni tuzo yetu, mabasi yote ya Tanzania. Nashukuru sana kwa support ambayo wamekuwa wakinipa kila siku. Inshallah hii ni tuzo ya watu wa mabasi sasa, sababu maana imekuwa kama ni icon yangu kwamba Mkojani na ya nimezidedicate huko kwa watu wa mabasi.
Oh yeah. Umezidedicate huko.
Hii ni tuzo yetu.
Okay. Last time nakumbuka wakati nakuona Mkojani ulikuwa na Tin White, mlikuwa chaka tu chaka na Rich Mavoko, na ile ilienda viral sana, na nyinyi wenyewe mkaja kujibu kwamba nye chekeni, lakini watu wanajaza pesa huku. Kuona watu wanamsema Rich kwenda kufanya show chaka tu chaka, alafu nyie mnajua mnachokiingiza, inakupa tafsiri gani kwenye hii game ambayo tunayo ya Bongo Flava?
Ni ushamba tu, kwa sababu mwisho wa siku wewe unamcheka mtu ambaye tayari ametengeneza hela nyingi, wewe una bando lako tu umekaa nyumbani uende kufanya kazi au unasubiria uombe kwa wadau. Kwa hiyo ni ushamba tu. Wewe msanii, toka chumbani kafanye kazi, tafuta riziki zako mwenyewe kwa jasho yako. Usimcheke mtu ambaye ameenda kupambana kutafuta jasho lake, wakati wewe unasubiria upewe, uitwe chawa, uitwe hivi, uitwe hivi. Kwa hiyo unaona kwamba Mavoko ameenda kupambana kwa jasho lake na amepata pesa.
Na wewe ni part ya management ya Rich au ile kishikaji tu?
Hakuna baya. Hapana, mimi ni mshikaji tu, mimi nipo nje kama mdogo wangu, linapotokea jambo ambalo naona ni fursa na mshauri, basi tunaenda tuna
Mkienda chaka tu chaka nyie pia mnafanya shughuli zenu za sanaa au mnamwachia yeye tu mnamsema?
No, sisi wenyewe tunafanya stand up comedy, so watu wanakuja kutuona, kwa hiyo na sisi yeah.
Mnafanya za pale pale. Mnafanya 2 in 1.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Mkojani, mimi nikushukuru kwa muda.
Asante sana bwana.
Hongera sana.
Asante sana.
Hi.
Hi, asante sana.
Hongera sana. Tuzo yako nzuri eh?
Yeah, this is best animation film na tumepata Tai Tanzania ambayo ni category ambayo tulikuwa tumeshika sisi wote, like all the five categories Tai Tanzania. Na Tai tunatengeneza animation kwa ajili ya watu kufahamu zaidi kuhusu mambo mbalimbali, lakini ni namna ya storytelling ambayo iko unique, so we are very happy kushinda best animation film kwa mwaka wa tatu consecutively.
Oh yeah?
Yes.
Oh, mfululizo?
Yes.
Why? Why? Kwa nini hamna mpinzani au?
Naona wapinzani bado hawaja take the challenge, yes, with the digital evolution kwamba sisi tunafanya storytelling kupitia animations, katuni chapa tatu, lakini comic books, so naona we need more challenge up here.
Hawajaamka. Oh yeah. Okay.
Yes.
You're so happy. Where is your team? Like, unaweza ukadondoka.
Badili wengine wako, oh, this is part of my team.
Okay.
Wengine wako around.
So mnapatikana wapi like?
Tuko Mikocheni, lakini unaweza ukakuta maudhui yetu social media.
Okay.
Tunafanya kuhusu mambo kama afya ya uzazi, masuala ya elimu,
Sijui vile vinakuwaga kuhusu nanili magonjwa haya sijui. Yeah, I saw that.
magonjwa ya public health.
I saw that.
Yes, so tunapatikana YouTube kupitia Tai Animations, lakini tuko Instagram, Facebook, LinkedIn pamoja na Twitter as Tai Tanzania.
Oh yeah?
Yes.
Hongera sana.
Asante.
Nataka nisikie neno moja.
Can I say this in English? My Swahili sio nzuri.
It's okay.
Yeah.
It's okay.
My name is Emilia. I'm from Rwanda. We are happy for this award and yeah, we're waiting for more.
Oh yeah. Looking forward to work with who?
Yeah, sure. Like we're looking forward to even have more. Yeah.
Oh yeah? Thank you so much.
Thank you so much.
Hongera sana.
Asante sana.
Bro, hongera sana, hongera sana. Tuzo mbili sio mchezo.
Asante sana. Kweli ni jambo la kushukuru.
Mbona tena unaonekana kama uso tena umekuwa chini tena?
Hapana, kwa sababu nimehojiwa sana, kwa hiyo niko sawa uso niko sawa.
Okay. Hongera sana. Hii inakupa tafsiri gani tuzo mbili?
Asante sana. Tafsiri inanipa kile ambacho ninachokifanya kinafika kwa mashabiki na kinapokelewa vizuri na inanipa nguvu ya kuweza kuongeza ubunifu zaidi hapa, kwa sababu mwaka jana nilipata moja, mwaka huu nimepata mbili. Kwa hiyo nipambane hadi nije na familia tuzibebe hizi tuzo.
Ina maana miaka inavyoenda.
Kwa hiyo inawezekana.
Okay, napenda sana kuangalia movie zako na nini. Unakaa sana upande wa kuchekesha. Hatutakuja kukuona upande wa serious ndo ukavaa huko nako au wewe unabaki upande wa comedy?
Kwa mimi naona upande wa comedy na fiti zaidi, kwa sababu ndio sehemu ambayo mashabiki wamenipokea na ujumbe wangu unafika vizuri kuliko ningefanya upande mwingine. Kwa sababu lengo ni kufikisha ujumbe na burudani katika jamii. Mimi naona tubaki huku. Kuna wengine nao wanafanya upande wa serious, sawa, mimi nabaki nao huku upande wa comedy.
Wakikuwekea pesa uhamie upande huu huku, yani kwamba ufanyishwe movie serious zile, it's okay to you au hautakuwa
It is okay, nitafanya, alafu mashabiki watajaji kwamba bana hiyo amefanya poa au haifai, lakini tunafanya. Msanii huwezi kuchagua character.
kwenye tasnia yako ambayo unafanya, nikikwambia watu wa mabasi ya kwenda mkoani wana nafasi gani kwenye kazi yako ya sanaa, utanijibuje?
Wana nafasi kubwa sana kwa sababu ndo kama watu ambao walianza kuvumbua kipaji changu. Watu wengi walianza kuniona kwenye mabasi, baada ya hapo wakaanza kunifuatilia mpaka serikali ikanijua. Kwa ndio maana mimi nakuwa nawashukuru watu wangu wa mabasi, na hii ni tuzo yetu, mabasi yote ya Tanzania. Nashukuru sana kwa support ambayo wamekuwa wakinipa kila siku. Inshallah hii ni tuzo ya watu wa mabasi sasa, sababu maana imekuwa kama ni icon yangu kwamba Mkojani na ya nimezidedicate huko kwa watu wa mabasi.
Oh yeah. Umezidedicate huko.
Hii ni tuzo yetu.
Okay. Last time nakumbuka wakati nakuona Mkojani ulikuwa na Tin White, mlikuwa chaka tu chaka na Rich Mavoko, na ile ilienda viral sana, na nyinyi wenyewe mkaja kujibu kwamba nye chekeni, lakini watu wanajaza pesa huku.
Yeah.
Kuona watu wanamsema Rich kwenda kufanya show chaka tu chaka, alafu nyie mnajua mnachokiingiza, inakupa tafsiri gani kwenye hii game ambayo tunayo ya Bongo Flava?
Ni ushamba tu, kwa sababu mwisho wa siku wewe unamcheka mtu ambaye tayari ametengeneza hela nyingi, wewe una bando lako tu umekaa nyumbani uende kufanya kazi au unasubiria uombe kwa wadau. Kwa hiyo ni ushamba tu. Wewe msanii, toka chumbani kafanye kazi, tafuta riziki zako mwenyewe kwa jasho yako. Usimcheke mtu ambaye ameenda kupambana kutafuta jasho lake, wakati wewe unasubiria upewe, uitwe chawa, uitwe hivi, uitwe hivi. Kwa hiyo unaona kwamba Mavoko ameenda kupambana kwa jasho lake na amepata pesa.
Na wewe ni part ya management ya Rich au ile kishikaji tu?
Hakuna baya. Hapana, mimi ni mshikaji tu. Mimi nipo nje kama mdogo wangu, linapotokea jambo ambalo naona ni fursa na mshauri, basi tunaenda tuna
Mkienda chaka tu chaka nyie pia mnafanya shughuli zenu za sanaa au mnamwachia yeye tu mnamsimamia?
No, sisi wenyewe tunafanya stand up comedy, so watu wanakuja kutuona, kwa hiyo na sisi yeah.
Mnafanya za pale pale. Mnafanya 2 in 1.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Mkojani, mimi nikushukuru kwa muda.
Asante sana bwana.
Hongera sana.
Asante sana.
Hi.
Hi, asante sana.
Hongera sana. Tuzo yako nzuri eh?
Yeah, this is best animation film na tumepata Tai Tanzania ambayo ni category ambayo tulikuwa tumeshika sisi wote, like all the five categories Tai Tanzania. Na Tai tunatengeneza animation kwa ajili ya watu kufahamu zaidi kuhusu mambo mbalimbali, lakini ni namna ya storytelling ambayo iko unique, so we are very happy kushinda best animation film kwa mwaka wa tatu consecutively.
Oh yeah?
Yes.
Mfulu.